Leo tuangalie Surat Al-Baqara. Surat Al-Baqara ndio jina lake. Kwa kawaida majina huwa yatafsiriwi. Ni kama vile ukisema Musa ndio jina langu, basi huna sababu ya kutafuta Musa ndio nini. Likishakuwa jina ndio jina, lakini inaweza ikawa na maana. Kama vile Musa kwenye Kiarabu hutumika kama wembe. Wembe huitwa Musa. Lakini likishakuwa jina huna sababu ya mimi kuniita wembe. Wewe niite Musa tu hivyo hivyo. Ndio jina vile lilivyo. Kwa hivyo hii ni Surat Al-Baqara. Ukitaka kuitafsiri Al-Baqara ni ng'ombe. Hatutafsiri kwa kusema sura ya ng'ombe, tunasema Surat Al-Baqara. Ndio jina lake Surat Al-Baqara. Ingawa Al-Baqara unaweza kuitafsiri kwa maana ya ng'ombe. Wanasema Surat Al-Baqara ni sura ya Madina kwa aya zake zote isipokuwa aya ya 281 fanuzilat bimina. Sura aya hiyo iliteremka Mina. Ukisema Mina ni kilomita 20 kutoka msikiti wa Maka. Kilomita 20 kutoka msikiti wa Maka panaitwa Mina. Kieneo jiografia maana yake ni mkoa wa Maka. Maka ni Masjid al-Haram, Maka ni mkoa katika nchi ya Saudia. Kwa hivyo kieneo iko Maka kwa sababu ndani ya mkoa wa Maka ni takriban kilomita 20 kutoka msikiti wa Maka pale ulipo. Ina aya 286 na wanachuoni wanasema hii ndiyo sura ndefu zaidi katika Qur'an. Surat Al-Baqara ndiyo sura ndefu zaidi katika Qur'an na ndiyo sura ya kwanza kushuka katika mji wa Madina. Ikumbukwe ustawi wa Uislamu, uimara wa Uislamu, ujenzi wa tamaduni na mila za Kiislamu, uasisi wa dola ya Kiislamu umefanyika Madina, na hata maendeleo ya kupanuka Uislamu kutoka Maka na Madina umepanuka kwa kutokea Madina, haukupanuka kwa kutokea Maka, kwa sababu ndipo palipokuwa makao makuu ya serikali na dola ya Kiislamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni katika sura ndefu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inatokana na hitajio lake kubwa hasa katika hatua za mwanzo. Wakati huo sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kutoa miongozo ya namna ya kuishi kama Muislamu, anatoa miongozo ya namna ya kuishi maisha ya kijamii, kwa maana baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Anatoa miongozo ya kisheria, anatoa miongozo ya hukumu mbalimbali. Lakini kama ilivyo jambo la kimaendeleo huwa lina vikwazo vya kimaendeleo. Kwa hivyo sura hii pia imetaja maendeleo makubwa sana ya imani ya Waislamu, lakini pia ikaeleza matatizo makubwa sana ya unafiki katika jamii ya Kiislamu, lakini ikaeleza pia matatizo makubwa aliyokumbana nayo Mtume na Waislamu katika hatua ya kupiga maendeleo ya Uislamu. Kwa hivyo katika sura hii pametajwa waumini, pametajwa makafiri, pametajwa wanafiki, makundi matatu hasimu sana Jamii ya Kiislamu. Huwa inatarajiwa mahali popote palipo na Waislamu ndipo panapoweza kuwa makafiri, lakini ndipo panapoweza kuwa na wanafiki. Na mahali popote panaposhamiri Uislamu kwa kiwango kikubwa, ndipo mahali panapoweza kushamiri unafiki kwa kiwango kikubwa. Na asili ya unafiki ni kuficha ukafiri kwa anwani ya Uislamu. Hiyo hali ndio inaitwa unafiki. Lakini katika sura hii kumeelezwa hukumu mbalimbali za kimaisha, hukumu mbalimbali za kimaisha, mambo ya mikataba, mambo ya kukopeshana, mambo ya kuandikiana. Na katika aya sura hii kuna aya ndefu kuliko aya zote katika Qur'an. Surat Al-Baqara ndiyo sura ndefu kuliko sura nyingine, na ndani yake kuna aya ndefu kuliko aya yoyote katika Qur'an. Na aya hiyo inazungumzia masala ya kisheria na hasa masala ya madeni na kanuni za mabadilishano na hasa hukumu za kuandikiana pale ambapo mnafanya jambo la pamoja. Umeeleweka vizuri eh? Lakini pia sura hii inazungumzia mambo ya kiimani kwa kutaja sifa za waumini, kwa kuwataja makafiri, kwa kuwataja wanafiki. Hii ni kwa sababu ya ukaribu wa maeneo hayo. Kama ninavyosema, ukafiri ni kupinga imani, unafiki ni kuficha imani au ni kuficha ukafiri kwa kudhihirisha imani. Lakini ndani yake zipo tahadhari ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kuwatahadharisha Waislamu namna gani wanaweza kuishi na makafiri, namna gani wanaweza kuishi na Waislamu, namna gani wanaweza kuwatambua makafiri na kwa namna gani wanaweza kuwatambua wanafiki. Lakini katika sura hii pia lipo jambo kubwa lililojitokeza kwamba katika sura hii pia inapatikana kauli ya mwisho au neno la mwisho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliloliteremsha katika kufikisha ujumbe wake. Wametofautiana baadhi ya wanachuoni, kuna wale wanaosema aya ya mwisho ni pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo nimekamilisha dini yenu na nimekamilisha neema zangu kwenu na nimeridhika maisha ya Kiislamu yawe ndiyo maisha yenu. Lakini wanachuoni wanasema pia aya ya mwisho ni pale Mwenyezi Mungu aliposema baada ya kukamilisha kila kitu amekiteremsha, amefundisha imani, amefundisha sheria, ameweka hukumu, amebainisha halali, amebainisha haramu, lakini pia amejenga, ametengeneza mahusiano kati ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu, na kaeleza uzuri wa kila jambo na ubaya wa kila jambo. Mwisho Mwenyezi Mungu akafunga maneno yake kwa kuweka tahadhari, akasema wattaqu, iogopeni, yauman, siku ambayo turjauna fihi ila Allah, katika siku hiyo mtarudishwa wote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa, kisha mtalipwa, kullu nafsin, kila mmoja, ma kasabat, kwa kile alichokifanya, alichokichuma katika maisha ya dunia. Wa hum la yudhlamun, na watu hawatadhulumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kila mtu atalikuta jambo lake likiwa limewekwa vizuri kwa utaratibu na nidhamu, kiasi cha mahali pengine Mwenyezi Mungu anasema wa wudhi'a alkitab, siku hiyo ya taarifa hizi zinatolewa, kila mmoja wetu atalekewa buku linaloelezea maisha yake yalivyokuwa. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona wabaya wamepata hofu sana kwa mambo wanayoyaona katika kitabu chao. Wanaweza kufikia kusema hivi, mali hadha alkitab, kitabu hichi kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuacha jambo dogo wala kubwa, yote imeandika na kuyahifadhi mpaka leo. Mambo mengine haya sisi tulikuwa tunafanya utani tu, yameletwa tena mpaka huku. Hayo yatakuwa ni majuto kwa mtu ambaye atakuwa ni mtu mbaya. Kauli ya Mwenyezi Mungu inasema hii ndiyo kauli ya mwisho aliyoifunga Mwenyezi Mungu baada ya kuwa amekamilisha ujumbe wake. Ujumbe wa Mwenyezi Mungu kama tulivyowahi kuzungumza huko nyuma, umekuja kwa awamu na umekuja kwa mazingira. Awamu ya kwanza ilikuwa ni awamu ya Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam, yeye na familia yake. Kwa hivyo ilikuwa ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu umeanzia hapo, na taratibu za kisheria zilikwenda hatua kwa hatua, taratibu taratibu mpaka ilipofikia leo. Taratibu taratibu maana yake nini? Ni kwamba wakati wa Sayyidina Adam na Mama Hawa, watoto walikuwa wanazaliwa kwa baba mmoja na mama mmoja, na walikuwa wakioana wao kwa wao. Laiti sheria ingelikuwa ishashuka pale, huwezi kumuoa mtoto uliozaliwa baba mmoja mama mmoja, maana yake zoezi la kuoana lingekuwa gumu wakati ule. Kwa hivyo yako mambo yalicheleweshwa kusudi ili ulimwengu ufikie mahali panapofaa kuteremsha zile sheria. Ndio maana hata wakati wa Mtume Muhammad Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa Qur'ana faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksi wa nazzalnahu tanzila. Na Qur'ani faraqnahu, tumeitenga, tumeigawa vipande vipande, sura hii, sura hii, sura hii, sura hii, hii inashuka leo, hii inashuka kesho, hii mwezi ujao inashukia hapa kwa sababu hii na hii. Litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthi, ili uweze kuwasomea watu kwa kituo waielewe na waweze kufanya kazi. Wanazzalnahu tanzila, na sisi kwa makusudi kabisa tumeiteremsha kidogo kidogo ili hikma ya sheria iweze kufanya kazi sawa sawa. Aya hii inayozungumzia maneno ya mwisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama agizo lake kwa wanadamu yako katika sura hii. Kwa hivyo hii ikawa ni sura kubwa na sura muhimu, na pengine ikawa ndiyo sura ya pili, kwa sababu imuingize kila mwanadamu kuangalia Mwenyezi Mungu anaagiza nini katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo hizi ni katika sura za kisheria. Alhamdulillah, kwa katika fadhila zake wanachuoni wanasema sura hii ina fadhila kubwa, ina nafasi kubwa kiasi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema, la taj'alu buyutakum maqabira, msizifanye nyumba zenu ni makaburi. Inna shaytan, hakika shaytan, yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi surat al-Baqara, hakika shaytani yanfiru, anakimbia, hawezi kukaa katika nyumba ambayo ndani yake inasoma Surat al-Baqara. Kwa hivyo pia inapendekezwa kwamba tujenge hirizi katika nyumba zetu, tusining'inize hirizi katika nyumba zetu, wala tusichimbie hirizi katika nyumba zetu, ila tuweke hirizi katika nyumba zetu. Hirzi kwa Kiarabu ni kinga, ni kizuizi. Tuweke hirzi, tuweke hirzi kwa kusoma Surat al-Baqara katika majumba yetu. Sura hii ina fadhila kubwa sana, kwa maana inaposomwa katika nyumba, basi nyumba hiyo sheitani huwa haingii. Sheitani kama tulivyozungumza kipindi kilichopita, Katika nadharia ya kawaida sheitani anaweza kuwa kiumbe, lakini sheitani ni sifa, anaweza kuwa nayo kiumbe, na viumbe wawili ushetani wao ndio huwa mbaya sana. Kiumbe mmoja mwanadamu, kiumbe mwingine jini. Hawa wanapopata sifa ya ushetani wanakuwa na matatizo kabisa. Kwa hivyo kama inasoma Surat Al-Baqara ushaitani, tabia za kishaitani, yoyote mwenye mambo ya kishaitani, hapo ndipo unaweza kusema wanga wanani, mambo yote yale ni mambo ya kishaitani, ni mambo mabaya, hawawezi kuingia katika nyumba hiyo. Waqala aidha, Mtume akasema pia, iqra'u Surat Al-Baqara, someni Surat Al-Baqara, fa inna akhadhaha baraka, hakika kuichukua hiyo, kuisoma Surat Al-Baqara ni baraka kubwa sana. Watarkuha hasara, na kuiacha Surat Al-Baqara ni hasara kubwa. Kwa hivyo kwa misingi hii pia inaonekana ni muhimu sana, ndio maana ikawa hapo mwanzoni, ili kumfanya kila mtu aingie katika kitabu cha Mwenyezi Mungu aanze na hiyo na hasa yeye inaposomeka mwisho imemalizia kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwomba Mwenyezi Mungu ulinzi na mambo mbalimbali. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi kafirin. Surat Al-Baqara ikamaliza kwa maneno haya. Wanachuoni wanasema ni kwamba Muislamu anatakiwa atahadhari sana na ukafiri, kiasi kwamba amuombe Mungu wakati wote, Mwenyezi Mungu tunaomba utunusuru na ukafiri, utunusuru na ukafiri na makafiri, kwa maana utunusuru na kupinga jambo la Mungu kusudi, utunusuru na wanaopinga jambo la Mungu kusudi. Ikiwa ni makafiri, manake Mwenyezi Mungu tunusuru na wale wanaopinga mambo ya Mungu kusudi. Ikiwa ni ukafiri, utunusuru Mwenyezi Mungu kupinga mambo ya Mungu kusudi. Manake inawezekana sio mtu, ni wewe mwenyewe ndiye unayoyapinga mambo ya Mungu kusudi. Na inawezekana yuko mtu anapinga mambo ya Mungu kusudi, lakini ndio yuko mbele yako, au anafanya na wewe, au katika upinzani huu anafanya dhidi yako wewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunakuomba utunusuru na utuhifadhi kutokana na matatizo hayo. Hiyo ni Surat Al-Baqara, imemaliza katika sura hiyo. Alhamdulillah, yenyewe inapoanza imeanza kwa kusema alif lam mim, alif lam mim. Wafasiri walio wengi wanasema wallahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua muradi wa alif lam mim. Ni inisho yoyote, kwa kawaida mwandishi wa inisho ndiye aliye na haki ya kusema M Kundecha, M hii ni Musa, M hii ni Muhammedi, M hii ni Mwita. Yeye aloandika M ndiye ana nafasi ya kutuambia nini kakusudia. Lakini wakasema sawa, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ijazi al-Qur'an, kuonyesha ukubwa wa Qur'an, utukufu wa Qur'an, muujiza wa Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kutumia alfabeti ambazo ndizo zinazotumiwa na watu wote, kwamba kitabu hichi nimekiandika kwa alfabeti hizi hizo alif lam mim, kwa sababu humu ndani kuna eneo wameambia Waarabu kwamba wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi surati mithli, ikiwa mnao wasiwasi kwamba hichi kitabu Muhammad hakukitoa kwa Mungu, tengenezeni chenu tuone. Alfabeti zilizotumika ndio hizi hizi mnazotumia na nyinyi, alif lam mim. Eleweka vizuri eh? Kwa hivyo alhamdulillah, Inabaki katika maana hiyo, na hatuwezi kusema hatuijui Qur'ani au tumeshindwa kuelewa Qur'ani kwa sababu tumeshindwa kujua mradi wa alif lam mim. Kwa sababu Qur'ani ina madhumuni yake. Tulipoongea Surat al-Fatiha wakati ule tulisema Qur'ani ndani yake ina mafunzo ya imani, Qur'ani ina mambo ya sheria na hukumu, Qur'ani ina matukio na historia. Alif Lam Mim haikuziwii kuelewa imani, Alif Lam Mim haikuziwii kuelewa sheria, Alif Lam Mim haikuziwii kuelewa matukio na historia iliyokusudiwa katika Qur'an. Dhalika alkitabu, hicho kitabu. Wanachuoni wakasema ukiita hicho kitabu na wakati unakisoma hapa, kwa sababu hii Qur'ani imeteremshwa kutoka alikoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haisemwi kwa kuteremka huku kule imefutika. Lakini pia Al-Qur'ani kalamullah, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye maneno yake yupo na hapo alipoweka yapo. Hii inawezekana ikawa nuskha tu ya tunachokisoma katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lugha nzuri ilikuwa ni kusema dhalika kitabu, hicho kitabu kilicho na maneno hayo ulioletewa hapo unasoma, la raiba fihi, hakina shaka. Inawezekana hicho ulicho nacho wewe kikawa na shaka, maana huko uwezekano kuna mtu katia neno kafanya, lakini dhalika alkitabu, hicho kitabu asili, hayo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na Waarabu pia wakasema, kusema kitabu, sisi tumezoea kitabu ni buku na karatasi zilizoandikwa, lakini kitabu hata kama si buku na karatasi zilizoandikwa, kwenye lugha ya Kiarabu zinatosha kuitwa kitabu ikiwa ni ujumbe kamili uliokamilika na kwa madhumuni fulani, huo ni kitabu. Sawa sawa. Dhalika alkitabu, hicho kitabu. Hii pia wanasema kubadilisha maana huwa ni kukuza maana. Yaani ukibadilisha maana kutoka maana ya kawaida huwa ni kukuza uzito wa unachotaka kukisema. Ilitakiwa iwe hadha alkitabu, hichi kitabu, ndio ingekuwa vizuri hasa, maana ndio tunachokisoma. Hadha alkitabu la raiba fihi, kitabu hichi hakina shaka. Lakini kukuza thamani na ukubwa wake, dhalika alkitabu, ingawa unakisoma hapa, nasema hicho kitabu, kwa maana kipo kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo taarifa yake ni hii tunayosomeana sisi leo. La raiba fihi, hakina shaka ya aina yoyote ndani yake, yaliyomo humo ndani. Hudan, ni mwongozo, lilmuttaqin, kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzoni kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha hichi kitabu si tu kuwa hakina shaka, hakina shaka kwa maana hakina uongo, hakina shaka kwa maana hakidanganyi. Naeleweka vizuri? Sio cha kuzusha, hakutunga mtume, hakina shaka kwa namna yoyote ile, sawa sawa. Lakini mbali na kutokuwa na shaka, hichi kitabu kina kazi ya ziada. Kazi yake kwa kukujiwa wewe, huda, hichi kitabu kwako ni mwongozo, ni mwongozo unaotakia utumie kukupa maelekezo ya namna ya kuendesha maisha yako. Tutaongozwa na Qur'ani kupitia amri zake, tutaongozwa na Qur'ani kupitia makatazo yake, tutaongozwa na Qur'ani kupitia namna amri zilivyotolewa, tutaongozwa na Qur'ani kupitia namna makatazo yalivyotolewa. Zote njia zote hizo ni mwongozo. Tutaongozwa na Qur'ani kupitia matukio yaliyoelezwa katika Qur'ani, Matukio ya watu wema, matukio ya watu wabaya, yote haya tunapoyasoma tusiyasome kwa maana ya kufurahia yalivyoelezwa, tuyasome kwa kuzingatia kilichokusudiwa kuelezwa. Ndio maana wengine wakasema huu ni mwezi wa Qur'ani. Sasa ukiwa ni mwezi wa Qur'ani, fi'lan ni thawabu mtu kusoma Qur'ani kwa siku moja akamaliza juzi 5 6, alhamdulillah anapata thawabu. Lakini ni mwezi wa Qur'ani, Qur'ani yenyewe ni mwongozo, unatakiwa uisome kwa mazingatio, usipurue tu, unapita tu, bwana tumepiga 15 15, kumbe yote yaliyokatazwa katika juzu 15 ulizosoma, maovu yote yaliyokatazwa wewe ndio unafanya, yote yaliyoamrishwa huna hata moja. Kwa hiyo maana ya kusoma inapotea, lakini ni stages. Hatua ya mwanzo ni kusoma. Watu wasome sana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mtume Muhammad, man qaraa harfan min kitabillah, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu falahu, utalipa mpaka malipo mengi zaidi. Kwa nini? Innamal a'malu binniyat. Nia gani ilikusukuma usome? Ikhlasi ya kiasi gani ulikuwa nayo wakati unasoma? Nidhamu ya kiasi gani ulikuwa nayo wakati unasoma? Mazingatio ya kiasi gani ulikuwa nayo wakati unasoma? Kwa hivyo watatofautiana waliosoma Qur'ani sura moja, watatofautiana malipo yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja kwa kuzingatia alikuwa makini hadhi kiasi gani katika kusoma kile kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini dhalika alkitabu, kitabu hicho ambacho hichi tunakisoma nakala yake, la raiba fihi, dhalika alkitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, huda, yote yaliyomo humu ndani ni mwongozo. Kwa nani? Lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani si mwongozo kwa mwingine? Kwa sababu haya yanataka kutiiwa. Mungu akisema hichi haramu, unatakiwa ukiache. Mungu kasema hichi halali, unatakiwa ukifanye. Hichi Mungu kasema usifanye, kiache. Hao ndio muttaqin ambao wanaongozwa kwa kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa kama hivi tunapofanya sasa kwamba kuingiliana kinyume na maumbile ni haramu, wewe unaingiliana, wewe sasa unakuwa umepingana na yale maumbile yanavyotakiwa. Kwa hivyo la raiba fihi, yaliyomo ndani, huda lilmuttaqin. Kinachofuata, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajaribu au anawabainisha hawa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na wewe ujipime kutoka hapo. Alladhina, wale ambao yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo hata kama hawayaoni, wanaamini kwa mbali, wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake hatuna namna ya kumhakiki Mwenyezi Mungu kwa macho yetu au kupitia milango yetu ya fahamu, lakini tunamhakiki Mwenyezi Mungu kwa sifa tulizofundisha zinazomhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hivi amejieleza mara kadhaa sifa zinazotusaidia sisi kumjua na kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab, wa min ayatihi an khalaqakum min turab, wa min ayatihi, ziko chungu mzima dalili mbalimbali ambazo tunazitumia kumhakikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mbali kabisa. Kwa hivyo watu wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayuqimuna salata, na wanasimamisha sala, wanasimamisha sala. Hili limekuwa ni jambo la mwanzo sana kutajwa, ni baada ya imani imekuja swala. Sawa sawa, ni baada ya imani imekuja sala, kuonyesha ni jambo kubwa sana katika Uislamu. Na hata wanachuoni wamelibainisha kwamba yapo mambo mengi ya Kiislamu lakini yana masharti, isipokuwa jambo la swala tu. Tunafunga idha lam nakun maridan au ala safari, kama sisi si wagonjwa, hatuko safarini, wajibu wa kufunga upo pale.
Na tutatoa zaka idha wajadna alistitaa, tukipata uwezo wa kutosha kufanya jambo hilo. Na kadhalika tutahiji idha wajadna alistitaa, tunapopata uwezo wa kufanya hayo. Kama hakuna uwezo hayo, mambo hayo yamesimama kwetu, isipokuwa sala limebaki ni jambo la wajibu, jambo la lazima kwa aina yoyote mtu atakayekuwa, awe mgonjwa, awe mzima, awe safarini, asiwe safarini, awe vitani, lazima afanye ibada. Ana uwezo, hana uwezo, hata kama hana nguo ya kuvaa, wajibu wa sala uko pale pale. Kwa hivyo likatajwa ili kwamba jambo la muhimu sana, kwa maana watu baada ya imani, kitu kinachoweza kumfanya mtu awe Muislamu ni kusimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na sehemu ya vitu walivyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanavitoa. Wa mimma, mimi ya tabiidi kwamba hatusemi utoe vyote, lakini toa katika sehemu ya vitu alivyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulivyopewa na Mwenyezi Mungu ni vitu vingi sana. Kwa bahati mbaya sisi tunazo tafsiri ya kwamba hichi ndio tumepewa na Mwenyezi Mungu, tumeweka vitu vichache sana. Mazingira ya sasa watu wengi wanaona tulichopewa na Mwenyezi Mungu ni fedha. Ikishakuwa fedha huna mfukoni, basi huna cha kutoa. Tulivyopewa na Mwenyezi Mungu ni vingi sana. Sawa sawa, tulivyopewa na Mwenyezi Mungu ni vingi, na tuwe tayari kuvitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndiyo njia bora ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeyote anayeshukuru atamzidishia. Maana yake yeyote anayekitumia vizuri alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamzidishia. Miongoni mwa vitu tulivyopewa kama anavyosema Mtume Muhammad, ni'matani maghbunu alayhima kathiru minan nas, neema mbili kuna watu zinawadanganya sana, asiha wal faragha, afya njema ni katika neema aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa toa afya yako, jitolee kwa afya yako, jitume kwa afya yako kutumikia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwasaidia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutumia mamlaka ulionao, tumia hadhi ulionayo, tumia cheo ulichonacho kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote inaingia wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowapa wanavitoa. Tena hii ni kuonyesha kutoa kwenyewe sio kwamba alitoa leo ikawa basi. Wao ni daima tunachowapa sehemu yake wanakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mawanda ya namna mbalimbali. Walladhina yu'minuna bima unzila, na wale ambao wameamini yale yaliyoteremshwa kwako. Mtume Muhammad kateremshiwa nini? Kateremshiwa mambo mengi sana. Kateremshiwa Qur'ani yote hii, kateremshiwa sheria, kateremshiwa hukumu, kateremshiwa yote yaliyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wameamini. Kipimo cha kuamini sio tu kuwa unayo moyoni kwamba umeyakubali na uko tayari kuyatekeleza kwa namna alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina yu'minuna bima unzila, na wale walioamini yale yote tuliyoteremsha kwako, wama unzila min qablika, na tuliyoteremsha kabla yako. Wanachuoni hapo wanasema hii ni sura ya Madina. Wakati Mtume Muhammad yuko Madina, walikuwepo Bani Israila walioishi Madina ambao wamepata kushukiwa na Taurati na Injili kwa nyakati zao kwenye mitume wao wakati wao ulipokuwa. Kwa hivyo wakawa wana tabia ya kwamba wao wanaamini mitume walioletwa kwao, lakini hawawezi kuamini mtume ambaye hakuletwa kwao. Wakati huo Mtume Muhammad ndiyo Mwarabu wa kwanza kuwa mtume mbele ya Bani Israili. Bani Israili walizoea kupata mitume wa Kibani Israili wakimaliziwa na Isa bin Maryam na Musa, na huko nyuma kulikuwa kuna kina Zakaria, kina Yahya, kina nani huko kwa Bani Israili. Sasa walizoea mitume wa namna hii. Kwa hiyo kuja huku ilikuwa ni kuwanasibisha na wao kwamba wao pia wanao wajibu wa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bima unzila ilaika, waamini hayo yaliyoteremshwa kwako, wama unzila min qablika, Kama vile walivyoamini yaliyoteremshwa kabla yako, au waamini na yale yaliyoteremshwa kabla yako. Wa bil akhirati hum yuqinun, na wale ambao siku ya mwisho wana hakika nayo kwamba itafika siku Allah subhanahu wa ta'ala atataka kujua maisha aliyoyataka watu waishi ndivyo walivyoishi, taratibu alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilifuatwa kwa ukamilifu. Watu wa namna hiyo kitauhidi wanasema mtu anayeamini siku ya mwisho anategemewa kuwa mtu mwenye nidhamu sana, anayeikagua nafsi yake mwenyewe kabla ya kukaguliwa na mwingine, akijua iko siku tutakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitaeleza nini. Na kama alivyosema Mtume Muhammad mahali pengine, al-kayis, mtu mwenye akili sawa sawa, mandana nafsahu, ni yule mwenye kuikagua mwenyewe nafsi yake, wa amila lima ba'da al-mauti, akafanya mambo ambayo yatamsaidia hata baada ya kufa kwake. Huyu anakuwa mtu mwenye akili sawa sawa. Hawa ndio wanaosema na Qur'ani, wa bil akhirati hum yuqinun, na wale ambao akhira wana hakika kwamba ipo na watakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunaendelea au zinaendelea kubainishwa sifa za almuttaqin, zinaendelea kubainishwa sifa za almuttaqin, ili na wewe ujipime katika hayo, uko wapi katika hilo? Kama haupo popote, fanya maarifa, tafuta mahali pa kukaa katika eneo hilo. Maana ukiwa nje kabisa utakuwa grupu la pili, ama itakuwa alkafirin ama itakuwa almunafiqin. Jipime na wewe kwa sifa hizo za watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawabainisha. Ulaika, hao tuliowataja hapo kina nani? Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika, hao waliotajwa hao, ala huda min rabbihim, hao wanaishi juu ya mwongozo kutokao kwa Mola wao, wako katika mwongofu, wako katika uongofu utokao kwa Mola wao, kama kweli wao wamemwamini Mwenyezi Mungu, hata kama hawamuoni, wameamini Mwenyezi Mungu kwa sifa tu walizopewa, wakafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakapima na zile sifa wakamwamini Mwenyezi Mungu, pia wakakubali kupokea amri za Mwenyezi Mungu, wakasimamisha sala kwa utaratibu wake, kwa madhumuni yake, kwa malengo yake na kwa namna ilivyotokewa. Wa mimma razaqnahu yunfiqun, na wakawa tayari kutoa sehemu ya alichowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakakitoa. Na wale ambao wameamini yaliyoteremshwa kwako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake wamefata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wamefata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mimma unzila min qablika, na wakaamini yaliyokuwa kabla yako. Hapa wanazungumzia ahli kitabi waliokuwa pale, walishapata taarifa za Taurati, walishapata taarifa za Injili, na wao waliamini katika kitabu hivyo, tofauti na kama ilivyokuja katika sura hii huko mbele kunaeleza, kumetokea mvutano kati ya hao waliopata vitabu. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay. Wao wenyewe wanazozana, hawa manasara hawana chochote bana, na hawa manasara sio Mayahudi, hawa hawana chochote hawa. Sasa msiwe kama hao, muwe katika wale ambao vitabu viliteremsha kabla yako Mtume Muhammad, wakaviamini. Walipokuja wewe na kitabu hichi, wakaendelea kuamini na kufuata mwenendo maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil akhirati hum yuqinun, na akhera wana hakika kwamba akhera ipo na kila mmoja wetu ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani alitimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo anapobwagiza sasa Mwenyezi Mungu kwa kusema ulaika, hao, ala huda min rabbihim, Wako juu ya mwongozo utokao kwa Mola wao. Wa ulaika, na hao tu, hum, peke yao, almuflihun, ndio watakaopata mafanikio. Naeleweka vizuri, hao tu ndio watakaopata mafanikio ya hapa duniani, lakini pia watakaopata mafanikio akhera kwa namna walivyoishi hapa duniani. Hapa duniani wameishi kwa kutimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia akhera itakapofika watakuja kupata mafanikio kwa misingi ya imani waliokuwa nayo. Ili eneo moja la Surat Al-Baqara limeeleza zana ya kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake kwa statement fupi sana, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Aya hii ilikuwa inazungumza thamani ya hichi kitabu na kazi ya hichi kitabu, ili kila mmoja wetu akisome hichi kitabu, lakini akisome kwa mazingatio kwamba anachukua mwongozo kutoka huko, aongozwe katika maisha yake kupitia kitabu hichi. Ndio kazi yake, sio tu kusoma ikaisha, sio tu kuhifadhi. Kusoma na kuhifadhi ni njia ya kukielewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni njia ya kurahisisha kukielewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini kitabu cha Mwenyezi Mungu baada ya yote hayo kinataka kikuongoze, uongoke, uishi kama kitabu kinavyosema. Tafsiri ya Qur'ani ionekane katika maisha yako ya kila siku. Baada ya hapo ndio akaja kuwataja wasifu wa wale ambao wanaweza kuwa ndio katika almuttaqin, wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kawataja katika wasifu wa namna hiyo. Nimeeleweka vizuri mpaka hapo? Kuna mtu ana swali la kuniuliza?
Swali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Naam, tunazungumzia kuhusu kuambiwa wanafiki. Sasa kuna Waislamu wenzetu wengine wanaweza anaswali yote, akamwambia wewe mnafiki wewe. Sasa yeye ana dalili gani kumwita yule mnafiki na liko sahihi? Yaani inaweza kama imehitilafiana kitu kidogo tu, au sema wewe mnafiki wewe, neno limekuwa kama neno la kawaida. Sasa swala hilo mnafiki limekujaje?
Ustadhi anasema hivi, unajua inawezekana humu msikitini ukawa na Muislamu mwenzio akakwambia we mnafiki wewe. Sasa ana dalili gani kwamba wewe mnafiki na nini? Azifu wakati anasema hivyo tulikuwa wote pamoja. Sasa nataka kuniambia bwana, mpaka kuniambia hivi mimi ana dalili gani bwana? Unajua humu kuna maneno mengi tunaambizana, tuna maneno mengi yanaambizana. Maneno mengine ni takawula, inaitwa takawula, ni miropoko tu, ni maneno yanatutoka tu, kama vile wewe fala nini. Sasa kimjini mjini huku wewe utakiwi kumaindi sana hilo neno, kwa sababu huyu limemtoka tu, ndo lugha ya kimjini, wala hana maana wewe huna akili na nini na nini. Ah, bwana mshamba huyu, hamani wewe, hana maanisha, ndio lugha zenyewe zilivyo. Ah, bwana wewe mnafiki bwana. Hayo yatabaki ni maneno ya mtaani. Hatutakiwi kutoleana maneno mabaya, lakini yatabaki maneno ya mtaani. Lakini mtu anapothibiti kwa hukumu akamwambia mwenzie mnafiki, akamwambia mwenzie kafiri kwa mujibu wa hukumu ya sheria, unapomwita mtu kafiri na sababu za ukafiri akawa hana, ile neno maana yake linarudi kwako wewe, ndio unakuwa umefanya ukafiri kwa jambo hilo unalofanya. Lakini sio hii mizaha tunayofanya. Hii tunayofanya ni mizaha, na mizaha haipendezi, lakini mara nyingi haichukuliwi kisheria, ingawa kama aya niliyotanguliza kusoma pale, siku ya Kiyama itakapofika, hivi vitu tunavyovifanya sisi kama mzaha tutavikuta kwenye vitabu vimeandikwa. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona watu wabaya wamepata mashaka kwa yale yalionekana ndani ya vitabu vyao. Wayaqulun, watasema mali hadha alkitabu, kitabu hichi kina nini? La yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, Hakikuacha dogo au kubwa isipokuwa kuandika. Lakini inawezekana swali lako ni kubwa sana, na hata Qur'ani ndivyo ilivyopanga hivyo hivyo. Hapa kinachokuja wanasema ni sifatul kafirin. Sifatul kafirin, sifa ya makafiri. Itakuja sifa ya wanafiki. Pengine tukisoma soma inawezekana na jawabu lingine kwa namna unavyotaka linaweza likaja. Sifatul kafirin kwa mujibu wa Qur'ani anasema innal ladhina kafaru, hakika wale ambao ni makafiri. Neno kafiri na sisi Waswahili tunalitumia kafiri, lakini ili kumrahisishia Mswahili wa kweli kuelewa kafiri anakusudia nini, innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wanaishi hali ya kuyapinga mambo ya Mungu kusudi, wanayakataa mambo ya Mungu makusudi kabisa. Innal ladhina kafaru, hakika wale makafiri, sawaun alaihim, ni sawasawa juu yao. Aandhartahum, utawatahadharisha kwa jambo, am lam tundhirhum, au hukuwatahadharisha kwa jambo. Sawa sawa. Manake huu kauli hii inafanana na ile anasema ni rahisi sana kumwamsha aliyelala na ni vigumu sana kumwamsha aliyejitia kulala. Aliyelala ukimwamsha ataamka, aliyejitia kulala ngumu sana, hata ukimchapa bakora, manake yule kwa kweli hajalala, ila akajitia kulala kwa maana yake. Huyu kumwamsha ni kazi kubwa sana. Sasa Mungu anasema hivi, innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wanaishi humu duniani hali ya kupinga mambo ya Mungu kusudi, huyu ni kama aliyejitia kulala. Sawa sawa, sawaun alayhi, ni sawasawa juu yao. Andhartahum, umewaeleza tahadhari na ubaya wa kinachofanywa. Am lam tandhirhum, ama hukuwaambia. La yu'minun, hawawezi kuamini, hawaamini. Kwa sababu gani? Wamekishapanga makusudi kupinga jambo la Mwenyezi Mungu. Umenielewa vizuri eh? Innal ladhina kafaru, Mwenyezi Mungu anaeleza sifa zao, na kueleza sifa zao hapa bado tunarudi kiqur'ani, huu ni mwongozo. Kuelezwa sifa zao hapa ni mwongozo. Maana yake katika maisha yetu ya kawaida unatakiwa ujue kama unafanya kazi na makafiri, ujue unaye mtu wa namna gani, sifa ya mtu huyo ni ipi. Inawezekana ukahangaika kutafuta ufumbuzi wa jambo kutoka kwake. Mwenyezi Mungu anakubainishia sifa ya mtu wa namna hiyo, kama ambavyo mahali pengine katika sura hii hii Mwenyezi Mungu kwa wamesema mathalu alladhina kafaru, mfano wa watu makafiri kama mnaishi nao, kamathali alladhi yan'ikum bima la yasma, tabu yake inalingana na mtu anayekiita kitu kisichosikia, illa duaa wa nidaa, isipokuwa kinapata sauti na kelele tu. Summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Makafiri bwana ni kama viziwi, kwa sababu unaweza ukamwambia ikawa kama hakusikii. Bukmun ni bubu, inawezekana hata asikusikie, msielewane kabisa mnachokisema. Umyun ni kipofu, hata kama utamuonyesha kwa ishara inawezekana asione. Fahum la yaqilun, kwa hakika hawana akili sawasawa zinazotarajiwa mwanadamu awe nazo. Kwa vizuri. Juzi tulikuwa kwenye kikao kimoja hapo kinazungumzia asali la ushoga. Ikaonekana yuko mzungu mmoja yuko Umasaini na kijana mmoja wa Kimasai anayezungumza Kiingereza kama mkalimani. Mzungu huyu anajaribu kuona hivi wazo la ushoga kwa Wamasai linaweza kukubalika kiasi gani. Umeelewa vizuri? Anamuuliza, bwana, hivi nyinyi huku kwenu ikitokea mwanaume kaolewa na mwanamke na mwanaume mwingine, Nyinyi jambo mnalionaje? Yule bwana mzungu anamwambia yule Masai, tumezoea kusema Masai Mswahili, yani yule Masai anayeweza kusema Kimasai, Masai anawatafsiria wenzie pale, wenzie wanashangaa sana, sema unasemaje? Yaani mwanaume amuoe mwanaume mwenzie inakuwaje hasa? Hii jambo halijawahi kutokea huko na nini? Je, mwanamke kuolewa na mwanamke mwenzie na nini? Sasa makomenteta wale wanasema huyu anachofanya ni kuingiza wazo kwa Wamasai. Anajua hili jambo litawashangaza, lakini anaondoka aache wazo vichwani mwao kwamba hivi inawezekana mwanaume akaolewa na mwanaume mwenzie. Watatafuta mjini, baadaye watakuja baada ya miaka 5 6 utamkuta Mmasai anaolewa na mwanaume mwenzie Mmasai huko. Manake unaanza kuliingiza jambo kidogo kidogo. Mungu ndio anasema hao makafiri wanaopinga mambo kusudi, kwa hakika unajua hawana akili sawa sawa. Sasa jiulize, huyu katumia mapesa katoka Marekani mpaka Tanzania, haja yake kuingiza wazo ifikie Masai afikirie namna ya kumuoa mwanaume mwenzie. Kwa faida gani wewe utaipata kwenye jambo hilo? Naelewa vizuri. Na ikitokea hivyo ndio watazaliwa watu wazuri sana wenye akili, au utafanyaje? Fahum la yaqilu, kwa hakika ni watu hawana akili sawa sawa. Ni kupoteza rasilimali chungu mzima kwa kutaka kuliasisi jambo ambalo hata likifanyika faida yake ni ndogo kuliko hasara kubwa itakayopatikana. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu anatubainishia sifa ya makafiri. Innal ladhina kafaru, hakika watu ambao ni makafiri. Nimesema rudisha tafsiri ya Kiswahili nyepesi. Hakika watu wanaoishi wakipinga mambo ya Mungu kusudi, sawaun alayhim, ni sawasawa juu yao, andhartahum, wape tahadhari, waonye, am lam tandhirhum, au siwaonye, la yu'minuna, hawaamini. Kwa sababu gani? Sio kwamba wana jambo lile kwao, wanafanya kusudi. Ndio nikakupa mfano wa mtu, ni rahisi sana kumwamsha aliyolala, lakini ni ngumu kumwamsha aliyejitia kulala. Hawa wanapinga mambo ya Mungu kusudi. Kwa hivyo kumpa tahadhari mtu, unampa tahadhari ambaye hana hakika, unamfahamisha ubaya wa anachokifanya, inawezekana akifahamu akarudi nyuma, la hichi kitu kumbe sawa sawa. Lakini kuna mtu anafanya kusudi, anafanya kusudi. Kwa hivyo wewe kumwambia na kutomwambia kwake ni sawa sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha tunapoishi na makafiri tujue tunaishi na watu wa aina gani. Inawezekana kabisa msielewane kwenye mazungumzo kabisa, si kwamba hakuelewi, huyu ana jambo lake analolitaka, ushetani wake umekuwa mkubwa zaidi, hakubali jambo la namna yote. Khatamallahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga mihuri katika nyoyo zao. Sio Mwenyezi Mungu kawaziwia wasiamini, hapana. Mwenyezi Mungu amethibitisha kwa hizo tabia zao, kwa wewe binadamu tu kumwambia huyu hawezi kukusikia. Naelewa vizuri? Kwa wewe binadamu tu, labda ajisemea watu Mungu aingilie kati mwenyewe. Ehe, na hilo sasa ni kinyume cha utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameshatoa uhuru kwa wanadamu, ametoa utashi kwa wanadamu, ametoa khiari kwa wanadamu, akabainisha mazuri na mabaya akayaweka pale ili kila mmoja afanye uchaguzi kwa namna anavyoona yeye inamfaa. Umeeleweka vizuri eh? Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu ametia mihuri katika nyoyo zao. Sio Mwenyezi Mungu kawaziwia wasiamini, hapana. Mwenyezi Mungu amethibitisha kupitia nyoyo zao namna zilivyo, kwa jitihada zenu nyinyi za kimawaidha hizi, kwamba utamgeuza huyu, haiwezekani. Sawa sawa eh? Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amethibitisha katika nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na juu ya masikio yao, wa ala absarihim, na juu ya macho yao, ghishawatun, kuna kiziwizi bwana kile cha ukafiri, walahum adhabun adhim, hawa mwishoni kabisa watakuwa na adhabu kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu matunda ya kukosea sio ujinga. Matunda ya kukosea ni kusudi wanayoifanya. Naelewa vizuri. Kuna watu kweli wanafanya makosa, lakini anafanya makosa kwa sababu haelewi kitu.
Huyu anakuwa mjinga sawa sawa, na inawezekana akazingatiwa kwa ujinga wake, akahurumiwa kwa ujinga wake, akaelimishwa kwa ujinga wake. Lakini mtu akishakuwa kafiri, maana yake ni yule anaipinga jambo la Mungu kusudi kabisa, akilini limemjia, ameliona. Na sisi tuna mambo mengi. Kuna mtu halitaki jambo kwa sababu analifanya mtu fulani. Umeelewa vizuri? Mimi siwezi kufanya jambo hilo kwa sababu nikifanya hilo nitakuwa niko chini ya fulani, na mimi kuwa chini ya mtu fulani sikubali. Naeleweka vizuri? Hii ndio iliyotokea kwa kina Abu Lahabi wale, ndivyo ilivyotokea, ambao huku mbele taarifa zao zinakuja. Kina Abu Lahabi walikuwa ni familia ya baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wanaona sasa vipi bwana, huyu mtoto wa yule ndio tumfuate sisi watu, itakuwaje? Unaona? Yaani ni kule kujigamba gamba tu, ni kule kujiona tu, ni kujifaharisha kuona kwamba sasa nikimfuata huyu si ndio nitakuwa mimi chini yake. Baba yake sikumfuata, nije nimfuate yeye mimi, hata kama ana akili za kiasi gani, bora nikae na ujinga wangu hivi. Sasa huu ni ukisikia ukafiri sasa ndio wewe hivi, wewe unifunge mimi nitakunya barabarani mimi. Yaani ya maneno yale kafiri kafiri. Maana unasema jambo sio kwamba akilini mwako aliingia, kumuonyesha tu jambo hilo mimi sikubali kabisa. Umeelewa vizuri eh? Innal ladhina kafaru, hakika watu wanaoishi hapa duniani kwa kupinga mambo ya Mungu kusudi, sawaun alaihim, ni sawa sawa juu yao. Andhartahum, utawapa tahadhari, utawaeleza mambo yasiyofaa kiasi gani hayafai. Ni kama hivi tunavyopambana hivi habari ya ushoga. Hivi ni kweli watu wenye akili timamu kitu hichi hawakioni kwamba hakiko sawa sawa, eh? Sio kwamba hawakioni, wanakiona vizuri kabisa. Unaona? Wanakiona vizuri kabisa. Museveni hapa juzi hapa anawaambia bwana, sisi tutawafungeni mwaka mmoja pale ili kesi yenu ishe, mtoke na mtoto humo. Msipotoka na mtoto humo, sasa wewe mwanaume atatoka na mtoto wake. Umeona? Na Marekani siku mbili tatu hizi anamwambia bwana Museveni, hebu fikiria upya namna ya hukumu zako juu ya watu mashoga, manake hizi ni haki za kibinadamu, fikiria upya, manake usimbane mtu katika haki za binadamu. Jamani, zipo haki za binadamu kweli, lakini zipo haki za utu. Utu nao una haki zake. Zipo haki za kimaumbile. Kila tukitaka kuheshimu hizo haki, tuheshimu kila haki. Zipo haki za utu, zipo haki za kimaumbile, lazima tuheshimu vile vile. Isiwe mawazo ya mtu yakavunja haki za maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwa ni jambo la mchezo kabisa. Sasa hii ndiyo tabia ya kikafiri. Tabia ya kikafiri ni kupinga jambo la Mungu kusudi, huwa inakuzuia hata kuona ukweli. Tabia ya kikafiri ni tabia ya kishabiki, na sisi tunatakiwa la takunu immaa, msiwe mashabiki, tusifanye mambo kwa ushabiki. Chukulia tu mfano mwepesi, ushabiki wa Simba na Yanga. Shabiki wa Yanga hata Simba acheze vizuri kiasi gani hawezi kukwambia anacheza vizuri. Sasa jicho hili sio jicho la uhalisia, ni jicho la ushabiki. Sasa mambo ya dini tusiangalie kwenye ushabiki, na kafiri haangalii jicho la sheria katika uhalisia, anaangalia katika ule wasifu wa kikafiri. Wasifu wa kikafiri ndio huu ninaokuambia, ni kupinga jambo la Mungu kusudi, ili uonekane tu kwamba wewe sie jambo unaliona zuri utalipinga tu, ili uonyeshe kwamba mimi sio katika hawa, na sio kwamba alikuingia akilini. Akilini la kuingia akilini, basi sasa nitakuwaje? Nitakuwa nimewafuata hawa. Naeleweka vizuri? Hapa ndipo Mwenyezi Mungu anaposema sifa za makafiri, innal ladhina kafaru, hakika watu wanaoishi hapa duniani wakiwa makafiri. Ndio lugha iliyopo. Sherehe yake, watu wanaoishi hapa duniani wakikataa mambo ya Mungu makusudi, sawaun alaihim, ni sawasawa juu yao, aandhartahum, watahadharishe, am lam tunzirhum, au siwatahadharishe, la yu'minun, hawawezi kuamini. Kwa sababu kimsingi hili jambo hawafanyi kwa kujinga, wanafanya kusudi. Kwa hivyo ukiwaambia, usipoambia, hawataamini.
Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amethibitisha juu ya nyoyo zao kwamba haiwezi kufanya hivyo. Wa ala samihim, na juu ya masikio yao hawawezi kusikia jambo wakalikubali la kheri. Wa ala absarihim, na juu ya macho yao hawawezi kuona jambo wakakubali la kheri. Ghishawatun, kuna kizuizi. Kizuizi ni kwamba ni kama vile kilichokuwa wakati wa Mtume Muhammad akihama kutoka Maka kwenda Madina. Qur'ani inasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, tukajalia min baini aydihim, mbele yao kizuizi, hawawezi kumfikia Mtume. Wa min khalfihim, na nyuma yao kizuizi. Sawa sawa. Ghishawatun, wamepata ukungu, wamewekewa zuio hapa, pazia. Sio kwamba wamelala, wako macho, lakini la yubsirun. Sawa sawa, la yubsirun. Lakini pia jicho nalo huwa linategemea tafsiri ya akili inasema nini. Unaweza ukaangalia na usione, tafsiri ya akili imeshindwa kukwambia unachokiona. Sawa sawa. Na hata Qur'ani inasema utaona watu wanaangalia lakini hawaoni. Kweli hiyo macho wameyakodoa, lakini kwa kuona hawaoni. Sawa sawa, kwa sababu kuangalia mbali, kuona mbali, kinachoona kitu kingine, kinachoangalia kitu kingine. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwa macho, lakini msaada wa akili yako ya kukuwezesha kukiona hicho kitu na kukifahamu ubaya wake ukawa huna. Naelewa vizuri. Khatamallahu ala qulubihim, ametia mihuri Mwenyezi Mungu katika nyoyo zao, wa ala samihim, na juu ya masikio yao, wa ala absarihim, na juu ya macho yao, ghishawatun, kuna kizuizi. Sawa sawa, Fahum walahum adhabun, wanastahiki. Ndio maana ikaja hapa ghishawatu, walahum, wanastahiki kwa kweli, walahum, wanastahiki wao adhabu, kwa sababu matunda ya hiyo yote unayoyafanya sio ujinga, ni kusudi. Kwa kweli wanastahiki adhabu kali, ana adhabu kali ya Mwenyezi Mungu wanastahiki kuipata, kwa sababu msingi wa kile wanachokifanya sio ujinga wala sio bahati mbaya. Na baadaye Mwenyezi Mungu amekwenda kutaja sifa za wanafiki, sifa za wanafiki akasema Mwenyezi Mungu, wa minan nas. Hii yote ni mwongozo Yaani tukishasoma baadaye ubaki kuwa mwongozo, ubaki kuwa mwongozo, kwa sababu makafiri mpaka leo wapo. Kwa hivyo unapokaa na kafiri jua naye mtu wa aina hii anaweza kunipinga kwenye jambo la kweli, akalipinga tu kisa tu mimi ni Muislamu. Kwa ni mangapi yanayotokea humu ndani watu wanayaletea hoja kwa sababu ya dini tu. Juzi hapa mmesikia tu habari ya udini na nini. Kama vile hii dunia hii ya Tanzania imeanza leo. Umenielewa vizuri Watu kuhoji habari ya madaraka katwani ya udini, madaraka yenyewe mtu mmoja wawili katikati ya maelfu ya watu wenye madaraka. Lakini jicho la kikafiri sasa, jicho la kikafiri ndivyo linavyoona vile. Naeleweka vizuri, hata umwambieje anakuwa haoni. Wa minan nas, lakini pia wako miongoni mwa watu, sio watu wote wako hivyo. Wa minan nas, na kuna baadhi ya watu, man yakulu, wanaosema amanna billah, mdomoni hivi wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yaumil akhir, na tumeamini siku ya mwisho. Wama hum, na hawakuwa wao bimuminina, ni wenye kuamini. Hawa hawakuamini kabisa, lakini wakikaa hivi na watu kama inavyoendelea huko mbele inasema, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wakikutana na walioamini na sisi tumeamini. Wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum, wakikutana na mashaitani wenzao huko, bwana yale mambo sio. Umeelewa vizuri Sasa Mwenyezi Mungu anatubainisha sifa za makafiri. Wa minan nas, na wako miongoni mwa watu, man yaqulu, wanaweza kusema amanna billahi, tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yaumil akhir, na tukaamini siku ya mwisho. Wama hum bimu'minin, na hali ya kuwa wao hawakumwamini Mungu kabisa. Hawa lugha nyingine ni makafiri. Elewa vizuri, lakini ni makafiri wenye tabia ya urongo.
Wakijitokeza kwa Waislamu wanasema sisi ni Waislamu, na inawezekana hata msikitini wakaja, naeleweka vizuri, ili mradi waweze kusikia nini mnachokisema, ili mradi waje wachangie jambo ambalo baadaye linaweza kukupeni shida au kukuonesheni hamwezi kufanya jambo fulani. Sawa sawa. Sheikh kwenda changisha hapa mabomba na nini hapa na nini. Ya anachangia sasa. Yumo humu ndani anachangia. Da bwana, sasa kwani zile za jana ziko wapi? Ana discourage tu ile movie inapokuwa. Kwani zile jana ziko wapi? Zile jana sisi nasema bomba zilitosha. Nilimsikia mtu kasema hapa. Sasa naona bado unachangisha bomba tu. Yaani ile ni kuwatia wasiwasi watu waanze kuona bwana hizi hela zinaliwa nini? Umeelewa vizuri? Ni mwongozo wa minan nas, na kuna miongoni mwa watu man yaqulu, wanaweza kusema amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu. Hichi ni kipimo, lakini inawezekana asije kwa neno la namna hii, akija kwa neno la namna nyingine, kwa neno la namna nyingine, ili mradi ni kuwatia wasiwasi watu walio na jambo la kiimani waondoke katika imani. Sawa sawa. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah, wako wanaosema tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yaumil akhir, na tumeamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, na hawakuwa wao ni wenye kuamini. Yukhadi'una Allah, wakifanya hivyo wanakusudia kumhadaa Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na kuwahadaa wale walioamini. Wama yakhdauna, lakini hakika hawana wanayemkhadaa illa anfusahum, isipokuwa nafsi zao. Kwa sababu gani? Man amila salihan falinafsihi, kila anayefanya zuri anafanya kwa maslahi yake. Sasa wewe ukidanganya, unayemharibia, unajiharibia wewe mwenyewe, kwa sababu amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinawataka wanadamu waongokewe katika maisha. Kuna kitu kimoja tunakiita kazi za ibada. Kila ibada hii ina kazi yake, kama tunavyosoma hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Saumu wakati huo ipo kazini. Kazi ambayo inafanya saumu kwako ni kutengeneza afya yako. Sasa wewe ukidanganya habari ya saumu, unamdanganya nani sasa? Ili jambo ni kutengeneza afya yako wewe mwenyewe. Sasa ukidanganya umefunga, kumbe hukufunga. Wama yakhdauna illa anfusahum, hawana wanayemhadaa isipokuwa wanahadaa nafsi zao, kwa sababu amri za Mungu zimelenga faida kwa mtendaji, hazikulenga faida kwa Mwenyezi Mungu wala faida kwa Waislamu, zimelenga faida kwa mtendaji yeye mwenyewe. Kwa hivyo, wa minan nas man yaqulu, wako miongoni mwa watu wanaosema amanna billah, tumemwamini Mungu, wa bil yaumil akhir, na tumeamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, na hawakuwa wenye kuamini. Miongoni mwa faida na kazi za kumwamini Mungu mmoja ni kukupa nidhamu na msimamo thabiti. Kuna watu wanapata tabu kwa sababu ya ushirikina. Ametoka nyumbani kwake kakutana na paka mweusi, safari imefia hapo hapo. Bwana, nimekutana na paka mweusi bwana. Mambo yenyewe hayaendi kabisa. Anageuza, anachukua simu, bwana, hata sijisikii vizuri bwana. Anabadilisha na sauti bwana, yani kohoi kweli kweli, yani kumbe kakutana na paka mweusi. Ahadi imeshakufa kule kwa tabia yake ya ushirikina, paka mweusi itakuwa wameshanifanyia mchezo. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo unapoteza ahadi zako, unapoteza muda wa watu, unapoteza rasilimali kwa sababu ya dhana ya ushirikina tu. Naelewa vizuri? Lakini ukimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ikitokea umelikosa jambo, Qur'ani inasema fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, mwanadamu anapopewa mtihani na Mungu akaneemeshwa, hawi fedhuli kwa sababu kapata pesa nyingi. Hapana, anajua huu mtihani wa Mungu tu, na akikosa hajioni mjinga, anaona pana, huu ni mtihani wa Mungu, nafsi yake inatulizana. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu nafsi ya mwanadamu yeye inatulia. Sijapata, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ataniruzuku, wacha nipambane kwa namna nyingine. Unaupa moyo, unautia nguvu moyo wako, unaendelea kwenye mapambano. Lakini dhana ya kishirikina inaweza kukukatisha tamaa, inaweza kukumalizia rasilimali, inaweza kukufanya ukawa kigeugeu. Hilo ni tatizo kubwa kabisa. Wa minan nas man yaqul, kuna watu wanaosema amanna billahi, wamemwamini Mungu, wa bil yawmil akhir, Na siku ya mwisho. Wama hum bimuminin, hawakuamini chochote. Wanafanya hivyo yukhadi'una Allah, lengo ni kumhadaa Mungu. Walladhina amanu, na kuwahadaa walioamini. Wama yakhdauna, na hakika hawana wanayomhadaa illa anfusahum, isipokuwa wanazihadaa nafsi yao. Wama yash'urun, lakini wakati wanafanya hivyo hawapati hisia kwamba wao ndio wanaojidanganya wenyewe. Wao wanaona kwamba tumewaweza wale. Hakuna cha kumweza mtu, kwa sababu amri za Mwenyezi Mungu zote zimelenga kwa faida yako binafsi, sio kwa faida ya mtu mwingine yeyote. Fi qulubihim maradhun, katika nyoyo zao yako maradhi ya unafiki, yako maradhi yale ya ukafiri, yako maradhi yale ya kupinga mambo kusudi. Fazadahumullahu maradha, Mwenyezi Mungu akawaongezea maradhi kwa kuamini hicho wanachokiamini kweli. Wale hawajui kitu, wale mabwege, anapata imani kwamba wale mabwege kweli. Sasa walahum, wanastahiki wao adhabun alimun, adhabu kali inayouma, bima kanu yakdhibun, kwa haya ya uongo wanayoyafanya. Maanake huo ni uongo. Uongo wa kwanza ni kujitia wewe Muislamu na wewe si Muislamu. Naeleka vizuri eh? Ehe. Na mambo kadhaa yanayopita katika maisha, ukiwadanganya watu hili kwa hili, au ukaonyesha kikwazo mahali, kumbe haja yako ile jambo lisifanikiwe. Huu ni mwongozo mwingine ambao unapatikana katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu akatuambisha sifa za waumini, sifa za makafiri, sifa za wanafiki, ambao ndiyo maisha yetu ya kawaida tulionayo. Na haya ndiyo maisha yaliyoanza katika mji wa Madina. Mji wa Madina sasa walianza kuwepo makafiri, walikuwepo waumini, walikuwepo wanafiki. Maka kule hapakuwa na wanafiki, kulikuwa kuna waumini na kuna makafiri. Sawa sawa. Uislamu ulipoanza kupata nguvu, wakazuka wanafiki, makafiri wakajigeuza, wakaja katika lugha ya katika anwani ya Uislamu, lakini makafiri wale wale wakaja katika anwani ya Uislamu ili wapenetrate katikati ya Waislamu ili kuharibu jitihada za Waislamu za kwenda mbele. Kwa hivyo hao ni makafiri waliokuja katika anwani ya Waislamu, ambayo lugha hii ya Kiqur'ani hawa ni wanafiki. Na wanafiki ni tabaka gumu sana katika dini na ni tabaka hatari sana katika dini. Hata hawa wanafiki wanaotajwa hapa na Qur'ani walimsumbua sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walimwambia muomba sana Mtume Muhammad, eh bwana, kwa nini tusiwapige? Asa bwana, wewe kuwapiga hawa ngumu, kwa sababu huingii katika nafsi yake. Ukimuuliza anakuambia ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sisi hatuna namna ya kuingia mle ndani kama muongo huyu. Umeona eh? Ehe, wako masahaba walikuwa wakiwaadhibu hawa, alafu mtume, bwana, mbona umempiga mtume mnafiki yule? Anasema bwana, wewe umeingia ndani ya moyo wake bwana, utaleta shida hii. Kesho na kesho kutwa yatazuka mambo hapa, itaonekana Waislamu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Yule si Muislamu mwenzao yule.